Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala, falaqad faza al-muttaqun. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu fi muhkami tanzilihi: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, fausikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala falaqad faza almuttaqun. Wapendwa wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika huko kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo linamfanya mtu akae milele peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, kutiba alaykumus siyam, mumefaradhiwa nyinyi saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhiwa kwa wengine waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, hakika nyinyi mutamcha Mwenyezi Mungu. Kwa aya tukufu hii ambayo tumeisoma, tunapata maudhui ambayo inasema saumu ni siri katikati ya siri mbili. Siri siri, saumu kati yake nayo siri ya kipekee. Saumu ni siri katikati ya siri mbili, na haya ameyaeleza mwenyewe Mwenyezi Mungu, na siri amezitaja mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini. Itazameni lugha ya Mwenyezi Mungu tukufu, namna alivyoanza, utakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa harfu nida, harfu ya kunadia, ya kuita, ili kumzindusha na kumweka tayari yule unayemnadia asikilize yale unayomnadia. Ya harfu nida, hii ni harfu ya nida. Wal ulamau yaqulun, na wanavyoni wanasema kuwa hii ni harfu nida, na nida siku zote, qala alulama, wa yustamalu, na hutumiwa, lilbaid, hii nida hutumiwa kuitiwa aliye mbali. Wa idha stumila, lakini wakati ikitumiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi inaonyesha Umbali wa Mwenyezi Mungu. Je, yeye Mwenyezi Mungu yuko mbali na sisi? Basi tusitukulie maana moja tu kuwa ni mnada wa mbali peke yake. Ya kwanza ni mnada wa mbali. Kwa hivyo unaposema ya, unamuita na kumnadia aliye mbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanadia wanadamu. Mwenyezi Mungu aliye juu awanadia wanadamu walio chini. Na wewe unapotumia kumnadia Mwenyezi Mungu, ni wewe ulio chini umnadia Mwenyezi Mungu aliye mbali juu huko. Ya hii ni ya kwanza, kwamba inatumika kwa aliye mbali. Pili, lilmanzila, maana ya pili inatumika kwa daraja. Sasa Mwenyezi Mungu anapotuita sisi akituambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini. Allah, Mwenyezi Mungu yunadi ashabal manzila, awanadia watu wenye daraja, watu wa hali ya juu, hawanadii watu ovyo ovyo hapa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao muna daraja ya imani, kutiba alaykumus siyam, mumefaradhiwa nyinyi saumu. Kwa hivyo hili ni la kwanza, kama waumini tujue mnada huu Mwenyezi Mungu ametuita sisi kwa kuwa ni viumbe wenye daraja. Hali ulionayo, kuwa maskini, kuwa mgonjwa, kuwa hivi, kuwa vile, maadamu una imani, fa anta laka manzila, wewe unayo daraja. Ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hivyo na wewe unapomnadia Mwenyezi Mungu ya Allah, ya Rabb, tunadi liman lahu manzilatan ulya, unamnadia yule ambaye ana daraja ya juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna aliye juu zaidi yake. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mumefaradhiwa nyinyi saumu. Ukiangalia hii nidaa imekuja kwa waumini, na sisi tumesema mwanzo kuwa maudhui yetu saumu ni siri katikati ya siri mbili. Kutiba alaykumus siyam. Kabla hatujafika kutiba alaykumus siyam, tuangalie amanu, mulioamini. Fal imanu sirriyun, imani ni siri. Kwa hivyo hiyo ndio siri ya kwanza. Hakuambiwa afunge ambaye hanayo imani, ameambiwa afunge yule mwenye hii siri ya kwanza ya imani. Qalbiyun ni siri iliyo moyoni, la yattaliu alaiha ahadun illa Allah, ambayo siri ya uhakika wa iman hakuna anayeweza kuichungilia na kuijua isipokuwa Allah. Wanafiki walisema nini? Walimwambia Mtume, nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluh, tushuhudia kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Mwenyezi Mungu anashuhudia kuwa wanafiki ni warongo. Ittala ala qulubihim bifuqdani al-iman, ni kwamba Mwenyezi Mungu amechungilia nyoyo zao akabaini wazi kwamba al-imanu ghairu mawjud, haipatikani katika nyoyo zao. Hadha huwa sirru al-awwal, hii ndiyo siri ya kwanza ambayo itakuja imezuia hapo, kisha ipatikane hii ya kati ya saumu, kisha ipatikane ya mwisho. Kwa hivyo hii ni sirrun qalbi, ni siri ya moyo ya imani, ambayo nayo ndiyo daraja ya hali ya juu ya mwanadamu, ndiyo daraja ya wastani katika daraja za dini. Fahunaka maratibu dini athalatha, kuna daraja tatu za dini ambayo ad-darajatul ula hiya al-islam, wad-darajatu thaniya hiya al-iman, wad-darajatu thalitha hiya al-ihsan. Iangalie nayo imani imekuwaje? Tawassata baina al-islami wal-ihsan, imeingia kati baina ya Uislamu na ihsan. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini. Tumesema fal imanu qalbiyun, imani ni siri ya moyo, li'annahu maktubun fil qalbi, kwa sababu hiyo iman huwa imeandikwa katika moyo ikiwa wewe ni muumini kweli. Asemaje Mwenyezi Mungu? Ulaika kataba fi qulubihimul iman, hao kweli ambao wanampenda Mwenyezi Mungu na wanawapiga vita maadui wa Mwenyezi Mungu, wakiwa ni baba zao au ni mama zao au ni ndugu zao au ni jamaa zao au watoto wao. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Mujadala, ulaika kataba fi qulubihimul iman, kaandika Mwenyezi Mungu katika mioyo yao iman. Kwa hivyo ni sirrun qalbiyun, imani ni siri ambayo iko moyoni na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Pili, siri ya pili, at-taqwa, ni taqwa. Hii ndiyo siri ya pili ambayo itakuwa imekaa upande na hii imekaa upande na saumu inakuwa kati. Kwa sababu ukiangalia ya ayyuhalladhina amanu imetajwa imani, kutiba alaykumus siyam katikati, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hivyo saumu iko wapi? Kati, baina ya iman na takwa. Kwa hivyo tunaambiwa at-taqwa, na uiangalie takwa ukitaka kuijua ni siri, utaikuta Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Falamma kana ar-rasul, pindi alipokuwa mtume, yatakallamu ani taqwa, anazungumza kuhusu uchaji Mungu, anaielezea takwa, akawa ni mwenye kushiria kuionyesha iwapi takwa. Faqala thalatha marrat, akasema mara tatu, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Sirrun, uchaji Mungu uko hapa, uchaji Mungu uko hapa, uchaji Mungu uko hapa. Kwa hivyo ni sirrun qalbiyun, ni siri ya moyo imefichika katika moyo, na anayejua hakika.
Ya uchaji Mungu wako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falidhalika lam yubayyin Allahu almuttaqina bithiyabihim wala bisuwarihim, bal bayyana hinama qala inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mchaji Mungu wenu. Faman ya'rif illa Allah subhanahu wa ta'ala, haqiqatan taqwa ya'rifuha Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, ambayo ni siri inayokuwa kati ya hizo siri mbili ni saumu. Ni siri vipi nayo saumu ambayo imekaa kati ya siri mbili? Bila shaka aya tuliyoisoma imetuonyesha ilipokaa iman na ilipokaa takwa na ilipokaa katikati saumu. As-siyam sirrun, saumu nayo ni siri. Fahuwa faridatu alwahid sirriyi, nayo ni faradhi ya kipekee ya siri ambayo qala Allah, amezungumza Mwenyezi Mungu wakati alipokuwa anaielezea saumu akasema ya kuwa illa saum fa innahu li, isipokuwa saumu hakika hii ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayelipa. Wanavyoni wamezungumza maneno mengi katika wa ana ajzi bihi, na katika maneno ya maajabu niliyoyapata kwa baadhi ya wanavyoni ni kule wanavyoni wakasema kesho ya yaumul qiyama, ikiwa watu wanalipizwa, huyu kamfanya huyu hili, huyu kamfanya huyu hili, ikawa sasa kila mmoja alipizwa, kuna amali za watu zitatukuliwa ziweze kulipwa watu, lakini katika amali zote zitakazoweza kuchukuliwa, isipokuwa saumu yako haiwezi kuchukuliwa kulipwa watu. Haya ni baadhi ya maneno ambayo wanavyoni wameyazungumza, ni kuonyesha pana siri ya hali ya juu. Illa saum fa innahu li wa ana ajzi bihi. Na ukiziangalia ibada zote laha maqasid au maksida, walakin as-siyama maqasidahu kathiran wa kabira. Ukiangalia saumu ili ione uzito wake, utaipata makusudio yake ni makubwa, imebeba siri hiyo maksida nyingi. Iangalie sala kama tulivyoigusa katika Ijumaa iliyopita, tukasema kuwa alhadaf mina, malengo yake ni kuwa annahyu anil fahshai wal munkar, ni kuzuia uchafu na munkar. Tukasema zaka at-tathiru wat-tazkiya, ni kutahirisha na kusafisha. Na tukasema al-hajj, haji vile vile liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah, na vile vile waepuke nini? Arrafatu walfusuqa waljidal, waepuke rafath, uchafu na ufasiki na mijadala. Lakini iangalie saumu ambayo ndiyo siri iliyokaa kati ya siri mbili, asema asiyamu maqasidahu idda, saumu makusudio yake ni mengi. La kwanza attaqwa, ni uchaji Mungu. Kwa hivyo moja kwa moja inakwenda kuangalia katika moyo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum.
Wala ila amwalikum walakin, lakini Mwenyezi Mungu yanzuru, anaangalia ila qulubikum, angalia nyoyo zenu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu angalia diqqat sirri, undani na kina wa siri ambao unapatikana katika moyo. Yanzuru ila qulubikum, kisha wa hizo unazozifanya zote, darubini haipigi katika swala kwanza, darubini haipigi katika zaka kwanza, darubini haipigi katika haji, haipigi katika sadaka, inapiga katika moyo wa yule aliyetoa sadaka kwanza, inapiga katika moyo kwa yule anayesali kwanza, inapiga katika moyo kwa yule ambaye anakwenda haji, anatoa zaka na yote. Inapiga pale kwanza kwenye uhakika wa siri, kisha ndio inakuja kuiangalia sala yenyewe, inakuja kuangalia zaka yenyewe, inaangaliwa sadaka yenyewe, inaangaliwa nini na nini, zote zinaangaliwa baadaye, baada ya kutazamwa moyo. Hiyo ni ya kwanza, takwa. Pili, aljudu walkaram. Maksudio ya pili ni kule kutoa. Ikiwa Mwenyezi Mungu asema la'allakum tattaqun, nyinyi hakika mtamcha, ikiwa tayari ushapikika moyo kufikia uchaji Mungu, aljudu ashalu shay, kule kutoa kutakuwa ni kitu rahisi, ukarimu kutakuwa ni kitu rahisi kabisa. Hili ni la pili ambalo ukilitazama utaliona na lasikitisha, iwe Ramadhani yaendelea, wengine tayari wamefunga mikono yao hawataki kutoa. Mwenzangu, haijapikika takwa kwako bado? Ikiwa wewe tayari umezuia, huna karam, huna jud wa Ramadhan, na Ramadhan bado ipo, jiulize, jiulize, hilo la kwanza la takwa liko vipi? Mwenyewe wajijua, hatutaki kuuliza na mmoja mmoja, ni wewe na moyo wako zungumza. Sasa angalia katika judu wal karam, Mwenyezi Mungu alipozungumzia watu kufunga na mpaka kuwapa nafasi wengine, akisema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, kwa wale inaowatia tabu, japo kwa hii ni mansukh, watalisha chakula kuwapa maskini. Sasa huku ni kulisha kuwapa maskini. Mfano tuseme wewe huwezi kufunga, walisha maskini. Hebu muangalie Mwenyezi Mungu katika haya maneno ili uifahamu judu wal karam. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu, yule mwenye kujitolea sasa kwa khairati zake, baada ya kuwa huku pengine kuna cha wajibu lazima ukifanye, kisha ukawa na cha khairati zaidi, fahuwa khairun lahu, hilo ni bora kwake yeye. Mtu gani? Ambaye tayari takwa ishapikika kwake. Kitu kingine ambacho kinapatikana katika makasidi ya siri hii ya saumu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja kuna siri ambayo wengi jamani wameghafilika nayo, na tunaweza kusema pia kuna wengi ambao wameshikilia al-ilm, elimu. Pengine mtu anaweza kuambia saumu na elimu ni wapi na wapi? Zaangalie hizi aya zinazozungumzia saumu ili ujue kuwa saumu na elimu ni kitu vinakwenda pamoja, ili utambue kwamba miongoni mwa makasidi siyam al-ilm, ni elimu. Mwenyezi Mungu asema wa antasumu, na mukifunga, yani nyinyi ambao pengine mlikuwa na matatizo ya tabu ya saumu, wa antasumu, mukifunga, khairun lakum, ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mwajua. Kwa hivyo ni lazima kabla hujafunga ujifunze saumu, umsome Mwenyezi Mungu, uzisome arkanul Islam. Ya laita qaumi ya'lamun. Darsa zaendelea ndani ya Ramadhani, watu wamekimbia misikitini. Hata yasikitisha. Nendeni miji ya watu muone watu wanavyong'ang'ania elimu ndani ya Ramadhani. Nendeni katika miji ya watu muangalie watu wanavyosomeshana Qur'ani ndani ya Ramadhani. Nendeni katika miji ya watu muone watu wanavyosomeshana Qur'an. Ikiwa Jibril akamjia mtume katika kila Ramadhani, na Ramadhani ya mwisho ya mtume akamjia mara mbili, vipi wewe ukimbie msikitini? Vipi wewe ukimbie katika misahafu? Vipi wewe ukimbie katika ahzab? Ilmu ndiyo maksudio. Itakuwaje wewe ikiwa mtume ndiye huyu alikuwa sampuli hii, kisha wewe uwe namna nyingine, ukosekane katika darsa, ukosekane katika halaka, ukosekane katika kusoma Qur'ani? Mwenzangu, bado kuna kitu na kuna ajzi fulani kwako. Maksudi mengine aliyomo hapa katika siri hii kubwa, adhikr. Dhikr. Hatuendi kwengine, twazunguka katika hizi hizi aya za saumu. Mwenyezi Mungu asema nini? Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, na munkabbir Allah ala ma hadakum, kwa kile ambacho amewaongozea kufahamu saumu ni nini, mukafanya mazuri, mwafikia mwisho huku mwamkabira Allah, mwapiga takbira inapokuwa Idi inaingia. Sasa aliyekosa kasi katikati, hata Idi kwake itakuwa nini? Ikiwa faradhi yenyewe alikosa nguvu, ikija Idi ambayo atasema ni sunna. Haya ndiyo maksud, walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Lengine ashukr, kushukuru. Narudi hapo hapo katika aya Mwenyezi Mungu asema wala'allakum tashkurun, hakika nyinyi mutamshukuru Mwenyezi Mungu. Nani atakayemshukuru Mwenyezi Mungu? Yule ambaye kafikiwa na Ramadhani. Wallahi, wewe uliyefikiwa na Ramadhani yafaa umshukuru Mwenyezi Mungu shukurani za hali ya juu. Kuna wenzako wangapi walokuwa wana dhamira na wana nia ya kuifikia Ramadhani, ambapo yenyewe ikifika ukiifunga kweli kweli utafikia takwa, ambapo yenyewe ikifika ukifunga kweli kweli wewe utakuwa umesamehewa yalotangulia katika madhambi yako. Sasa ndiyo hapa Mwenyezi Mungu asema wala'allakum tashkurun, hakika nyinyi mutamshukuru, mutamshukuru kwa mikono yenu, mikono yenu iweze kutoa. Mutamshukuru kwa ndimi zenu, ndimi zenu ziweze kumtaja Mwenyezi Mungu na kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah, niliyokuwa ninayaomba ndiyo haya ninayafikia. Nilikuwa nataka niingie ndani ya Ramadhani, nimeingia. Utamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mguu wako kwenda katika kheri. Utamshukuru Mwenyezi Mungu kwa macho yako kuangalia vilivyokuwa vizuri na neema za Mwenyezi Mungu. Wala'allakum tashkurun. Fahadhihi maqasid fi hadha as-sirr al-wahid min al-ibadat allati faradha Allahu alaina, katika ibada ambazo Mwenyezi Mungu ametufaradhia ndani yake. Saumu ni siri katikati ya siri mbili. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mema na kufuata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim.